Kwenye eneo la ibada. Mwanadamu yoyote aliyeumbwa na Mungu ni kiumbe cha kiibada. Kama hatatoa hii ibada kwa Mungu wa kweli, Mungu wa Yesu, anaitoa hii ibada kwa watu au kwa vitu. Mungu alimuumba mtu ili amfanyie ibada. That means Mungu alimuumba mtu afanye kitu ambacho yeye mwenyewe hakuweza kujifanyia. Na tunaona Yesu anavyokuja katika mwili, anakuwa ni mtu ambaye mara zote anamtolea baba yake ibada, anamtolea Mungu ibada kama sehemu ya maisha yake. Ukisoma Biblia so many places anaonyesha kwamba Yesu alikuwa anaenda kutoa ibada asubuhi, anaenda kutoa ibada jioni, baada ya huduma, kabla ya huduma, akionyesha kwamba this is how we are supposed to be. Hii ndio namna ambayo tunapaswa kuwa au tunapaswa kufanya, kwamba sisi ni watu wa kiibada au ni viumbe ambavyo tunaweza tukampa Mungu ibada. Sasa kama mtu hatatoa ibada kwa Mungu, hakika atatoa ibada kwa vitu vingine. Na of course kama ibada haiendi kwa Mungu, inaenda kwa miungu. Miungu iko kama free objects. Kama ibada haijapokelewa kwa Mungu, automatically inapokelewa na hiyo miungu. Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 5, I want to open it for you. Kwa baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa ruhusa Israeli waende zao. Wakasema, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Okay, sasa ni Musa na Haruni wanajaribu kumwambia Farao kwamba Mungu ndo anayewataka hawa watu ili watoke wakamfanyia ibada. Mungu ndo anayewataka, sio sisi, sio swala letu. Anasema tupe ruhusa tuende tukamfanyie sikukuu, na kwenye hiyo sikukuu tutamtolea Mungu dhabihu. Ukisoma kitabu cha Kutoka unaweza ukaona kwamba hawa wana wa Israel wakati wanaendelea kufanya kunegotiate na Musa, kunegotiate na Farao, ilifika wakati Farao akamwambia, okay, nitawaruhusu mwende lakini msichukue chochote. Akasema no, sisi tutaondoka na kila kitu, tutaondoka na wake zetu, tutaondoka na watoto, tutaondoka na mifugo, tutaondoka na kila ambacho tunacho, dhahabu, fedha. Na Mungu aliwaamuru kabisa akamwambia, mkiwa mnatoka takeni huko vitu vingi, msichukue vitu vichache. Kwa sababu gani? Hawajui watakapoenda huko kumfanyia Mungu ibada, Mungu atataka wamtolee nini. Kwa hiyo Yesu ametuonyesha kwamba sio amekuja kuleta mfumo mpya wa ibada. Ibada zilikuwepo. Mtumishi wa Mungu ambaye anasema alikuta ibada zinafanyika. Ibada zilikuwepo. Walikuwa wana desturi ya kwenda kumwabudu Mungu kwenye milima, kwenye masinagogi. Na kama unaweza ukakumbuka wakati Yesu anapotea hekaluni, walikuwa wameenda kiibada, wameenda kumfanyia Mungu ibada. Amekuta huo utaratibu na akauendeleza. Akasema sasa ibada sio tena suala la kwamba mtu anafanya na Mungu au watu wanafanya kama kundi wanatoa kwa Mungu, ni suala la mtu binafsi. Na kurudisha kwenye encounter ya mwanamke Msamaria pamoja na Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4. Biblia inasema Yesu anapokutana na yule mwanamke Msamaria anamwambia wewe ni mkubwa kuliko Yakobo ambao baba yetu aliyetuchimbia hichi kisima na akanywa maji yake. Akasema sisi tunaabudu kwenye mlima huu. Yaani anamuonyesha kwamba sisi ni watu ambao ni religious, sisi ni watu ni wa dini. Usituchukulie kawaida, usituchukulie poa, tuna sala, tuna imani zetu. Yesu akamwambia saa inakuja Na hata sasa hivi ipo, ambayo wamwabuduo Baba halisi watamwabudu katika roho na kweli. Yohana 4:21 anasema maana Mungu au Baba anawatafuta watu wa namna hiyo ili wapate kumwabudu. Mungu akati anamwambia Farao, waachie watu wangu waende wakanitolee dhabihu au wakanifanyie sikukuu, alikuwa anawatafuta watu wake ili wakamfanyie ibada. The same applies wakati huu. Inawezekana Mungu anakutafuta wewe umfanyie ibada, lakini wewe pia unaenda kwa interest zako. Inawezekana pia wana wa Israel walikuwa interest yao ni kwenda kurithi, wameambiwa on the way kuna nchi ya maziwa na asali, lakini hawajapewa nafasi ya kurithi. Kwa hiyo wao wanajua wanatoka kwenda tu, sio ni zaidi ya ibada, wanaangalia, wana picture mbele kwamba tunaenda kurithi. Na Mungu ana picture, anasema hao watu wanaenda kunifanyia ibada. Ndio maana Yesu anamwambia saa inakuja ambayo hamtamwabudu Mungu tena katika mlima huu, ila wale watakaomwabudu Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na anaongeza anasema kwamba Mungu anatafuta watu hawa wamwabudu, na anatafuta mtu mmoja mmoja, atafuti watu wengi, anatafuta mtu mmoja, anamtafuta Furahayao, anamtafuta huyu, anakutafuta wewe, kwamba uweze kumwabudu katika roho na kweli. Tofauti ya kiibada ambayo mwanamke Msamaria alimwambia Yesu kwamba sisi huwa tunafanya ibada katika mlima ule, na ibada ambayo Yesu alimwambia kwamba mtakuwa mnafanya ni, kwanza alimwambia saa ipo, I mean, saa inakuja na sasa ipo. Kwa hiyo wakati sahihi wa kuabudu sio siku fulani. Naomba nijibu hilo swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, ni Ijumaa, Jumamosi au Jumapili. Sio siku fulani specific. Wakati sahihi wa kuabudu ni wakati wowote, ni siku yoyote. Tofautisha kumwabudu Bwana na kukusanyika kama watakatifu wa Mungu. Kuna kumwabudu Bwana na kukusanyika kama watakatifu wa Mungu. Kumwabudu Bwana waweza kumwabudu nyumbani, asubuhi, mchana, jioni, usiku, muda wowote unaopata nafasi, kwa sababu Yesu alisema hiyo saa inakuja, lakini hata sasa hivi ipo. Lakini pia kujua unachokiabudu. Hii dunia ya sasa ina miungu mingi. Kuna Mungu Facebook, kuna Mungu WhatsApp, kuna Mungu Instagram, kuna Mungu TikTok, kuna Mungu Skype, Twitter, miungu ambayo imeshika hatamu. Kwa nini nasema ni miungu? Kwa sababu Mungu huwa unataka ibada, na ibada ni suala la mahusiano kuliko suala la nini kinaonekana nje. Kwa hiyo watu wengi wanahusiana sana na hii miungu, miungu Facebook, miungu WhatsApp, miungu Twitter, kuliko wanavyohusiana na Mungu anayewapa pumzi ya uhai. Kwa hiyo wengi hawajui wanachokiabudu. Unakuwa unaabudu Facebook without your knowledge, na whether unajua ama haujui, unatoa ibada constantly. Naomba nirudie, iwe unajua ama hujui, mara zote mtu ameumbwa kuwa anatoa ibada. Kama hatoi ibada kwa Mungu, basi anatoa ibada kwa miungu. It depends ni Mungu yupi ambaye amechukua muda wake, ameconsume muda wake. Watu wengi wanachukulia ibada au kumwabudu Mungu kama jambo ambalo ni very simple, kwa sababu hawajui wanachokiabudu. Yesu alimwambia mwanamke Msamaria, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi au mimi ninaabudu ninachokijua. Kuabudu usichokijua ndo kunapelekea mtu upo kanisani and you're busy, una chew gums, you're busy chewing gums, you're busy chatting, you're busy picking up your phone for no reason, kwa sababu haujui unachokiabudu. By myself, nikiwa mbele ya mzazi wangu siwezi kuwa naongea naye huku na chat, siwezi kuwa naongea naye huku naongea na simu nyingine, unless nimemwambia sorry baba, I have to pick this call, kwa sababu that is a meeting kati yangu na baba yangu. Sasa how about your father in heaven?
Tunachukulia poa kwa sababu hatujui tunachokiabudu. Mitandao imetuonyesha kwamba we have to be busy muda wote kuisave, na kitu chochote ambacho kinakula muda wako, hiyo ni ibada ambayo inaipata kutoka kwako. Jambo lingine ni kujua wokovu ulionao watoka kwa Wayahudi, yani Yesu Kristo. Yesu alimwambia sisi twajua kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Ndio anasema hakuna jina lingine litupasalo kuokolewa isipokuwa kwa Yesu. I'm sorry kwa watu ambao watakuwa offended, lakini Yesu mwenyewe alisema mimi ndio njia pekee. Kama mnataka kuja kwa huyu Mungu wa kweli, mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Yohana 14 mstari wa 6. Kwa hiyo kama hautapitia njia ya Yesu, kuna uwezekano ukapitia kona nyingi, lakini uhakika wa kutofika kwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ni mkubwa. Hatua saa ya kuabudu ni sasa. Hatusubiri Sunday ili tukamwabudu Mungu. Hatusubiri Jumapili ili tukamwabudu Mungu. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunamwabudu Mungu kwa muda wetu, tunamwabudu Mungu kwa mawazo yetu, tunamwabudu Mungu kwa kila nafasi ambayo tunajikuta tuko hai. Na nitakuonyesha namna yake. Biblia kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema basi atukuzwe yeye ambaye anatenda zaidi ya tuyaombayo na tuyawazayo. Unaweza usiombe kila wakati, lakini kila wakati kuna wazo linapita kwenye kichwa chako, kuna wazo linapita kwenye moyo wako. Hiyo ni ibada. Mtumishi wa Mungu akasema mnapaswa kuomba mnayoyawaza na kuwaza mnayoyaomba, kwa sababu Mungu huwa anayatazama yote na anayajibu. Kwa hiyo kama ukisema nasubiri Jumapili, sometimes unaweza usifike Jumapili, mambo ni mengi. So usisubiri Jumapili kwamba nasubiri Jumapili nikaabudu. Jumapili unaenda kujiunga na watakatifu. Jumapili unaenda kukusanyika na watakatifu. Au siku yote ambayo mmekubaliana na kupatana kama watu wa Mungu. Neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 18:18-20 kwamba na hakika nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo kupatana kule kunatupa nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu pamoja, lakini hakukuondoi kwenye nafasi ya kumwabudu Mungu wewe personal. Kumwabudu Baba ni katika roho na kweli. Ni swala linalohusisha roho yako, ni swala linalohusisha moyo wako, ni swala ambalo linakutaka wewe uwepo. Watu wengi tunahudhurisha miili yetu, lakini mioyo yetu. Yesu akasema, Isaya alitabiri vyema juu yenu wanafiki, akasema watu hawa huniabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Ili moyo wako usiwe mbali na Mungu, jaribu kuwa una discipline. Jaribu kuwa unawaza moyoni kile ambacho unakitamka mdomoni, na unatamka mdomoni kile unachokiwaza moyoni. Wakati mwingine kaa kimya, usikilize moyo wako. Moyo wako unaongea nini? Usiunyamazishe kwa kuongea tofauti, maana kile ambacho unaongea ndo wenyewe hasa. Sasa ukishausikia unaongea vibaya, inakupa nafasi ya kuutengeneza, kuujaza vyema, kujaza vitu vyema. Yesu alisema, ninyi waovu mwawezaje kunena mema ikiwa ndani yenu mmejaa ubaya? Kwa sababu kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Hata ibada ambayo tunaenda kumwabudu Mungu huwa tunanena kile ambacho kimejaza ndani ya mioyo yetu. Hatuneni kile ambacho tunakiona nje. Hiyo sio ibada. Na katika ibada Mungu ana nafasi yake. Anasema waende wakanifanyie sikukuu. Kuna sehemu ambayo Mungu ananufaika katika ibada, sehemu ya sifa. Lakini so bad utakuta kwa sababu watu hawajui wanachokiabudu, muda wa sifa ndo muda wa kukaa, muda wa sifa ndo muda wa kuchat, muda wa sifa ndo muda wa ku make sure kwamba makeup haitoki, muda wa sifa. Madoido mengi ambayo hayana maana mbele za Mungu. Mungu anataka tumwabudu katika roho na kweli. Na Yesu alishatupa kielelezo. Sema kwa kuwa nimewapa kielelezo. Yesu alitupa kielelezo cha kufanya kwenye ibada. Mara zote akiwa kwenye ibada alijitahidi hata kujitenga na watu ambao aliwapenda sana. Alitoka akajitenga mahali pasipo na watu akaomba, kwa sababu ni mahusiano yake na Baba. We can do better. Tunaweza tukafanya kwa uzuri na kwa ubora zaidi kwenye eneo la ibada kama Kristo. Kwa nini tumtolee Mungu ibada?
Kwa sababu yeye mwenyewe alitufundisha wakati mkiwa katika mwili mnapaswa kumtolea Mungu ibada. Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 anasema yeye Yesu katika siku za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti, alimtolea maombi, alimtolea dua, machozi pamoja na kulia sana. Vyote ni ibada. We don't, tukiwa kwenye ibada hatujisahau nje. Tukiwa kwenye ibada hatujiachi nje, hatuachi feelings zetu nje, hatuachi chochote nje. We go as we are. Kama aliweza kumtolea Mungu machozi na kulia sana, that means tunatakiwa twende kwenye ibada na hisia zetu. Usiende mbele za Mungu kama wewe ndo mbabe, like mimi sasa ndo Mungu niko hapa. No, go with your feelings. Mungu, nimeumia sehemu fulani. Mungu, sijapendezwa sehemu fulani. Mungu, asante kwa kunifurahisha. Furahi, sio well, tunaweza tukafanya kwa ubora, na ninaamini umebarikiwa. Ninaitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.